Ukitaka kujua demu hajavaa chupi, yule mwenye mandanda, yule mwenye manyashnyash, ile dera wale ingia pale kwenye sanduku.
Asala.
Ule mtaro, ule sanduku. Alafu utaliona liko maji maji, yani lenda hivi kama mawimbi yale ya maji yale.
Huyu hajapiga kabisa chupi ndani.
Huyo hajavaa chupi.
Inaonekana kuwa watoto wa kike au warembo wengi kibao sana, inaonekana siku hizi hawavai nguo za ndani, nazungumzia chupi. Umepatana na kitu kama hicho? Watoto wa kike mpo? So ndo utafiti ambao umekuwa ukifanywa au ndo umefanyika sasa hivi kwa inaonekana kuwa watoto wa kike siku hizi hawavai chupi. So leo nipo TUM ambapo umekuja kubonga story na watoto wa kike na pia majamaa, niwaulize hivi ni kweli kuwa watoto wa kike hawavai chupi? Tutajua siku ya leo. Na kwa nini hawavai chupi, sababu zao ni gani? Wengine wanalalamikia joto, wengine wanasema wao kupumue. Wanaume vile vile wanalalamikia kwa vumbi linafanya pia kitu kinapatikana ni kichafu, chakula kiko kichafu. Tutajua siku ya leo. Lakini kwa comment section hapo niambie, hivi ni kweli kuwa warembo wa siku hizi hawavai chupi au wanavaa au sio? Ni Kalama KBK, nyuma kamera namuita DJ Vajo. Safi. Inasemekana kuwa au kuna utafiti umefanyika unasemekana kuwa mademu wa siku hizi hawavai chupi. Hivi ni kweli?
Ah, kweli hiyo.
Mademu hawavai chupi kabisa.
Hawavai kabisa, mambo yuko tupu tupu, unaona.
Tupu tupu, waona kabisa.
Waona kabisa.
Tu mademu hapa tu wanavaa chupi hawavai.
Hawavai bwana, hawavai.
Wote
Hayo nishaona hawavai.
Na sababu zenyewe wanatoa kwa nini hawavai ni gani?
Ala, sababu zao wengine wanasema ati sijui pressure kule tuko chini, mambo kama hayo haeleweki. Yeah.
Ndio ngumu sawa tu hivyo sasa.
Eh, ndio hiyo.
Wasema wako kitana hivi.
Naitwa Victor mimi.
Victor.
Yeah.
Ni ukweli juu wanasema ni hali ya anga, ati joto inawaumiza huko ndani, wanatoa jasho.
Anatoa jasho huko ndani. Hivyo ulijuaje kwa warembo wa siku hizi hawavai chupi?
Mimi nimerealize, nimeona wengi.
Umeona wengi. Ulionaje? Ulionaje?
Ni demu wangu nilionea huko.
Demu wako havai chupi kabisa.
Ni ukweli.
Mwanangu si enjoy. Utafiti wa sahi unasema kuwa mademu wa siku hizi hawapendi kuvaa chupi kabisa. Hiyo ni ukweli au no?
Kweli kabisa. Kwanza wanalia joto, kitu kingine pia wanalia hawana pesa, wanatoa pesa wapi ya kubuy chupi mzee?
Sio natembea hivi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tupu tupu.
Ulijuaje wewe kwa mademu hawavai chupi siku hizi?
Siwezi sema chenye sijui, niliconfirm.
Uliconfirm?
Nimeconfirm kwa kadhaa.
Okay. Uko na demu huko siku?
Na wengi ni naye.
Unaye? Wako wanavaa chupi wavai?
Wangu wavai pia.
Havai. Wakati wa kupiga mziki wewe juu kwa juu.
Chorea mzee.
Utafiti wa sasa unasema kuwa mademu wa siku hizi hawavai chupi kabisa. Huu ni kweli au no?
50-50.
Nasema baadhi wanavaa, baadhi hawavai.
Eh.
Ulijuaje kwa mademu hawavai chupi?
Ukiona yale makalio yanacheza cheza sana, unajua huyu hajavaa.
Unajua huyu hajavaa.
Ama amevaa ile kitu inaitwa katakundu.
Na labda sababu zenyewe wanatoa kwa nini hawavai chupi ni gani?
Hata sijauliza sababu.
Hujauliza sababu. Wewe wafurahikia kwa hili?
Ah, sifurahiki.
Hutaki kabisa rembo.
Ah.
Lazima kipo chimanyura.
Si ndio?
Asante sana. Sasa unaitwa nani wewe?
Naitwa Samuel kutoka Mombasa.
Naitwa Samuel. Asante sana. Utafiti umefanyika unasema kuwa mademu wa siku hizi hawapendi kuvaa chupi. Hivi ni kweli?
Ah, kweli kulingana nami naona hiyo ni kweli.
Mademu hawavai chupi kabisa.
Hawavai chupi.
Na zile sababu wanatoa kwa nini hawavai chupi ni kama gani?
Moso hapa Mombasa wanasema kuvaa chupi kuna joto, kwa hivyo unapata wengi wanatumia zile nguo, unapata kama wamevaa dera, hakuna chupi kabisa. So wengi, majority of them, ukipata kwanza ma students hawavai chupi kabisa. Ah, hiyo ndio kweli.
Ni kweli kabisa.
Yeah, ndio kweli man.
Ulijuaje?
Ah, ukiangalia manake mtu kama amepigilia vazi lake pale, ukiona hivi unaangalia hii nayo, unajua macho hayana pazia.
Ukiona kitu inacheza cheza.
Hawezi zuia, so kwa hivyo unaona ana chupi.
Joto hajavaa chupi.
Ah, hajavaa chupi.
Unge
Alafu hata hujui. Unajua mwanangu wewe una demu wewe mzuri mpaka ukashindwa utamwanzia wapi, ushakuta.
Wala mimi nishawaona kwanza watoto wa TUM hapa Technical ya Mombasa sijui University. Hawa ndo kabisa mwanangu wanaenda wakinichizisha. Yaani hata sijui nitaanzia wapi. Yaani naweza na demu mwanangu ana matako. Hata sijui kaanzia wapi.
Waje alipiga kabisa.
Alafu ujue hapo hajavaa chupi. Ushakuta mwanangu. Yaani hiyo ndio kitu ambayo wanani.
Okay.
Bana, lakini hawa wasai, hawa mademu wasai ni pesa. Kama una pesa wewe uonekani boy.
Ni boy.
Kabisa.
Sema nakuita nani?
Omirei.
Oh, Mirei.
Kutoka kwa Watengwa huko, ndiko naye.